Tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022 itasalia katika kumbukumbu za taifa kama siku ambayo Tume Simamizi ya Uchaguzi IEBC ilihatarisha utaifa wa Kenya ilipogawanyika kuhusu matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais. Kwa madai, tetesi na misimamo mikali mikali, kitovu cha IEBC kilionekana kuingiliwa na siasa, makamishna wanne wakifika mbele ya kamera za runinga kujitenga na matokeo ya uchaguzi, huku makamishna wengine watatu wakijipata taban katika vurugu za ukumbi wa Bomas. Mwanahabari wetu Sam Gituku kwa utaratibu amekuwa akiwasikiliza waliokuwepo katika kitovu cha usimamizi wa uchaguzi wa urais, akikagua stakabadhi baada ya stakabadhi, na sasa anatueleza yaliyojiri.
Na hata saa zile fraka zilianza, mimi nikalala chini kidogo. Kulikuwa na wenzangu waliniambia lala chini usiumizwe.
Tulikuwa tunamueleza tu ya kwamba chairman, jameni, huwezi fanya hivi, ya kwamba wewe unataka kutangaza matokeo ambayo hatujaona.
We therefore cannot take ownership on the results that is going to be announced.
Tarehe 15 Agosti mwaka 2022, taifa lilingojea matokeo ya uchaguzi wa urais siku 7 tangu siku ya uchaguzi. Ilitarajiwa matokeo yangebainika kufikia saa 6 mchana, lakini mwenye kuyatangaza hakujulikana alikokuwa.
Kutoka saa 5 mpaka mwendo wa saa 9 hivi ilikuwa ninaingia nikitoka nikiuliza chairman hajaingia, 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 tunahitaji kuona matokeo hii kabla haja kuja kutangaza.
Tukaambiwa chairman amepigia simu presidential agents, candidates wote, na wameambiwa wakuje Bomas ndio tangazo lifanyike.
Nilimpigia mara kadhaa na nikikumbuka vyema hakuna ile simu iliingia. Simu yake haikuingia.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika hati kiapo yake kwa mahakama ya upeo alidai kuwa mwendo wa saa 4 asubuhi alifahamishwa kuwa wawakilishi wa kamati ya kitaifa ya usalama NSAC walitaka kukutana naye Bomas. Mapema siku hiyo mwendo wa saa 9 asubuhi, Chebukati alidai kutembelewa na aliyekuwa seneta wa Busia Amos Wako pamoja na mkurugenzi mkuu wa Azimio la Umoja Raphael Tuju. Alidai kuwa walitaka matokeo ya uchaguzi wa urais yarekebishwe. Na Wakenya walipotazama runinga zao na kusikiliza nyimbo za wanakwaya, Chebukati aliyekuwa akitarajiwa kutangaza matokeo hakuwa Bomas, wengi wakishangaa.
Bwana Chebukati alisema alfajiri ati yeye amechoka, ameenda nyumbani kwake kwenda ati kupumzika.
Hata wale commissioners wengine nikiuliza, manake tulikuwa nakuta Vice Chairman Cherera, hata yeye mwenyewe alikuwa anasema hata yeye hajui, anasema anakuja. Alikuwa wakati hiyo bado anasema tu anakuja, anakuja, anakuja.
Kundi la viongozi wa kidini waliokuwa wakifuatilia mchakato wa uchaguzi waliwasiliana na Chebukati.
So as we headed to Bomas, the chair requested that we stop over and offer prayers for him at home before he proceeded to Bomas.
Askofu Mkuu Jackson Sapit akisema walimpata mwenyekiti akiwa mwenye wasiwasi mwingi.
Very tense. He was just walking across the sitting room. The wife and the daughter were in distress, and all what we did was, we never asked the details what was happening, but we can see the agitation.
Mwenyekiti wa IEBC alikuwa katika hali ya mgongano wa kimawazo. Wanasiasa walikuwa wakimwandama huku kila mmoja akiwa na kauli na mapendeleo yake. Alikuwa anatarajia kukutana na wawakilishi wa kamati ya usalama ya NSAC, ikiaminika alihofia safari yake kuelekea ukumbi wa Bomas.
If you hear somebody in distress, and when danger calls for duty, remember that song? When danger calls for duty, be never wanting there. I think that was what was driving us. Even if it is dangerous, if it is hard, we have to be in that position and offer prayers, because all what he asks of us is prayer.
Viongozi wa kidini waliandaa msafara wa magari kuelekea Bomas wakizingira gari la Chebukati. Katika hati kiapo yake, Chebukati alidai kuwa wawakilishi wa kamati ya kitaifa ya usalama walitaka matokeo ya uchaguzi wa urais yabadilishwe kumfaa Raila Odinga au kuhakikisha hakuna mshindi ili taifa lirejee kwenye uchaguzi. Kwamba makamishna wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera waliunga mkono kauli ya kamati ya NSAC, lakini ikapingwa na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu.
Chebukati akisisitiza kutangaza matokeo kama yalivyokuwa.
Nafikiri mwendo wa saa 9:30 saa 10 hivi akatuita sasa kwa ofisi yake, tukaelezwa kwamba chairman amekuja, chief agents mnaweza enda kumuona. Tukaenda tukakuta, mimi nikaenda nikakuta hata wale wengine wameshaketi, na nikaketi, akasema ndio hizi nimekuja na matokeo na nataka kutangaza na matokeo ndio hii, so ninataka musaini, mutie sahihi.
Ile makaratasi ya mwisho ambayo inaandikwa lazima uangalie tu kama kweli imeenda venye ulikuwa unatakiwa, na hiyo ni haki yetu. Lakini wakati tulifika kule, Chebukati alikataa.
Nikamwambia nipe tu kopi zangu na unipe dakika 30, alafu haina neno, nitatia sahihi na basi tuendelee. Akasema mimi sina kopi nyingine, niko na moja, na utapewa kopi baada ya matangazo.
Nikamuuliza wapi wale commissioners wake, kwa sababu alikuwa peke yake. Akasema hajui mahali wako. Nikamwambia kweli, unajua wewe ndio returning officer wa presidential candidate, lakini singekuwa vyema kama ungekuwa na wale wote. Akasema yeye kazi yake atafanya kazi yake.
Wakati wote huu, kwaya ilikuwa ikiongoza nyimbo ukumbini, wanasiasa wa mirengo tofauti wakiimba nyimbo sawa. Nao makamishna Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi waliondoka Bomas na kuelekea katika hoteli moja jijini kutangaza kujitenga kwao na matokeo ya Chebukati.
We are here, not at Bomas of Kenya, where the result is going to be announced, because of the opaque nature of how this face has been handled.
Walikuwa Bomas mpaka dakika chache ndio tukawaona Serena. That means pengine walikuwa wametoka Bomas half an hour or 40 minutes thereabouts.
Taifa likawa hatarini, na hata kabla ya kufahamu yaliyokuwa yakijiri, vurugu zikaibuka ukumbini Chebukati alipoelekea kutangaza matokeo ya mwisho.
When they were coming out of that room where they were supposed to sign, now the commotion was there. There was a push from the Azimio team that you cannot announce a bungle election. We are not going to allow you to do that. And there was another team pushing Chebukati and the three commissioners and the CEO forward that they must come and announce. And we are all seated, helplessly there, and seeing commotion and people. And when they came, it became evident that it's a fracas ensuing. The throwing of the podium into the floor, people were hitting each other with their chairs, and ourselves were, we got ourselves in the melee, and then we went behind the curtain.
Wakati mimi natoka hivi, ndio watu wa Kenya Kwanza wakaanza kunipiga. Walikuwa wanasema muue, ua, ua, ua.
Mimi mwenyewe karibu nilikuwa ikawa tu basi nafikiri nilisimama ile Mungu akanisaidia, lakini walinizunguka sana wale jamaa wale wafuasi wale wa UDA walikuwa wako na hamu sana ya kunivamia, lakini nafikiri macho yangu kidogo ikakuwa ni moto kidogo kama ya simba.
Ingalao nilianguka mara mbili, nikapigwa na viti, nikapigwa kofi, nikapigwa na maji, nikapigwa na kila kitu, wakisema ua, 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 nikatoka. Nilipotoka kule bado damu yangu ilikuwa moto, sikuwa nasikia kama nimeumia.
Ikawa wanakuja tu wanasimama, hata sijui ni kwa nini walikuwa wanasimama. Maanake mimi nilikuwa naangalia tu namna hii, nawaambia mtu asiniguze. Wanakuja tu wanasimama wote, wananizunguka namna hii. Bahati pia Murkomen huyu waziri sasa ambaye ndio wa uchukuzi ni muungwana sana. Ya, ule ni muungwana sana. Manake alikuja sasa pia akanizingira. Akaambia wale wacheni, hakuna haja ya kujeruhi mtu ama nini.
The Azimio team were removed out of Bomas, or they removed themselves. I did not see how they went out myself.
Amani iliporejea, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, wakati huo wakiwa mgombea urais na mgombea mwenza wake, walifika ukumbini wakifuatwa na mwenyekiti Chebukati ambaye wakati huu hakuandamana na makamishna wawili wenza wakiaminika kujeruhiwa wakati wa vurugu.
The mic was handed over to me by Gabo himself and said, Archbishop, come and pray. So it was at that moment, our minds are all confused. But I thank God because the mic did not work in the first instance. So when I was trying to listen, the mic was working is when I was also listening to God. What should I say? And I said, before I pray, I will make a short statement. And that's when I said,
The nation has been anxious, but we want to urge all Kenyans, let us now put our anxiety aside.
Then I prayed, and I only simply asked God,
You always know how to lift us up. Lord, we want to ask you,
please give us our country back. It's almost going.
I was too nervous to even concentrate on the prayer. All I knew is that I needed him to finish praying quickly.
Chebukati aliyeonekana kusongwa na mawazo akafanya jukumu lake la kikatiba.
And for those who will come, we have prepared for you what the Constitution envisaged from us, an independent electoral commission.
Japo makamishna wanne wakiongozwa na Juliana Cherera waliendelea kushikilia kuwa mchakato wa uthibitishaji wa matokeo ya uchaguzi wa urais ulikosa uwazi, mahakama ya upeo ilitupilia mbali kesi 8 zilizopinga uchaguzi wa William Ruto. Miezi mitatu baadaye, makamishna Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi walilazimika kujiuzulu baada ya kusimamishwa kazi na jopo la kuwachunguza kubuniwa. Kamishna Irene Masit hata hivyo aliamua kujitetea. Askofu Mkuu Sapit akishangaa masaibu ya IEBC yalianza lini.
Wote walikuwa wanaonekana wanafanya kazi pamoja. Sikujua kwamba kulikuwa na shida, tulikuja tu kujua baada ya kuona hawa Serena na kuona kwamba wakitangaza vitu zao.
Is it that the old commissioners had a way of doing things which they did not involve these ones, and these ones were kept in the dark?
Makamishna watatu wameondoka, watatu waliosalia wataondoka Januari tarehe 17 watakapostaafu, huku kamishna Masit akingojea hatima yake. Kuondoka kwa makamishna hao kukifikisha kikomo msimu wa kiza na malumbano uliosheheni katika makao makuu ya tume ya IEBC kwa kipindi cha miaka 6 tangu Chebukati kuchukua hatamu za uongozi. Jumla ya makamishna 7 wamewahi kujiuzulu, wote wakilalamikia uongozi wa mwenyekiti, naye Chebukati akidai kulikuwa na mwingilio wa kisiasa kwa tume. Sam Gituku, runinga ya Citizen.